Tunakusanya milioni 800 mpaka bilioni 1. Leo kwa miradi mikubwa tuliyoifanya tumefikia mpaka kukusanya bilioni 6. Makofi kwetu. Bilioni 6 hii pamoja na hayo haitoshi. Mpango wa fedha ambazo tunaweza kutumia Shinyanga ili walau maendeleo yetu yawepo, tunahitaji bilioni 46. Sisi tunakusanya bilioni 6. Ilikuwa taabani nyuma ilikuwa milioni 800. Lakini pamoja na hizo, hizi bilioni 40 zikikosekana, ndio kazi ya Katambi kwenda kuzitafuta bungeni kwa kuhakikisha anakaba ili pesa ije hapa Shinyanga. Lakini bungeni kule sipate ushirikiano wowote wa kutosha kama sio Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa sababu bajeti yoyote haiwezi kupita bila kupitia baraza la mawaziri, na mwenyekiti wa baraza la mawaziri ni Samia mwenyewe. Sasa mnaweza mkaona changamoto ya shule peke yake hapa. Tulivyokuwa tunaingia sisi, tulikuwa tunahitaji shule hapa, utoshelevu ulikuwa mdogo, tulikuwa tunahitaji at least shule 4 4 nyongeza. Lakini kwa Samia huyu tumejenga shule 6 mpya za msingi kwa miaka 5. Makofi kwa Samia. Kwa Samia huyu huyu tumejenga shule za sekondari 5 mpya. Pigeni makofi Dr. Samia Suluhu Hassan. Haya mambo hayajawahi onekana. Shinyanga inajua, wapinzani wanajua, na wale ambao hawatakii mema kwenye nchi hii wanajua kwamba katika kipindi cha Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye miaka 5 tumejenga shule 11. Nyongeza ya makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini pia kwenye sekta ya elimu tumejenga madarasa zaidi ya 100 kwenye maeneo mbalimbali, na pesa nyingine imetengwa ambayo yatakamilishwa kwenye mwaka wa fedha unaokuja. Sasa hivi mpango wa wazazi kuwachangisha haupo. Toka Samia na Katambi na Sabo huyu aingie, hamjachangishwa pesa. Uongo kweli mama zangu? Katika kipindi hicho hicho tumeleta chuo kikuu hapa Shinyanga, hakikuwepo. Tumepata dola za Kimarekani 500,000 ambayo ni sawa na bilioni 11. Tunajenga lichuo pale la ushirika Moshi. Sasa hivi linaenda hewani, ni gorofa, majengo na madarasa yanajengwa. Tutapata wanafunzi zaidi ya 3,000 wakizunguka, wanapewa fedha ya Dr. Samia zaidi ya shilingi milioni 788 ambayo inatolewa kwa wanafunzi wa vyuo vikuu. Watoto hao watakapokuja kusoma hapa, watakuja kwa mama anayesuka, watamwachia hela. Wataenda kwenye kibanda, watanunua mbuzi, watakula, wameacha hela. Wataenda watazunguka na bodaboda, wataenda disco, wote wanaachia hela. Wenye baa watawauzia bia, wenye nguo watauza. Hatujaongeza mzunguko wa pesa. Sasa unasubiri nini kupiga makofi hospitali? Tunazo mikono ikivimba. Ibinzamata oye! Lakini tumeongeza vyuo vingine tena. Jengo lililokuwa la Shireku na ndio kilikuwa chanzo cha mapato. Shireku yetu imekufa. Ipo mpango katika Wizara ya Kilimo ya kufufua zao letu la pamba. Samia anayo mipango. Lakini kabla haijafanywa hiyo mipango, kwenye jengo letu la Shireku tayari tumeweka pale chuo cha serikali za mitaa. Ni wanafunzi wamekuja, wanasoma diploma, wako zaidi ya 400. Hawa wote watapewa pesa. Pesa hizo watazitumia wakiwa Shinyanga. Hapo vipi? Ibinzamata oye! Lakini hiyo ni mipango. Tayari tuna chuo hicho. Kwa maana hiyo, kama mtoto alikuwa lazima umpeleke Dar es Salaam, umpeleke wapi? Na sisi vyuo mvua imeanza. Tuna chuo cha pili cha serikali na tunavyo viwili vya binafsi. Kipo chuo cha Kolandoto ambacho tunafanya na ubia, kwa sababu ile hospitali ni district designated hospital. Shinyanga inameremeta, kazi imeanza na Samia amedhamiria kutuletea maendeleo. Makofi mengine tena kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Hapa Shinyanga mtakumbuka ndugu zangu, Shinyanga hii tulikuwa tuna changamoto ya miundombinu, na moja ya kata zilizokuwa na changamoto ya miundombinu ni pamoja na Ibinzamata. Katika changamoto ya miundombinu mtakumbuka Ibinzamata katika ngazi ya taifa mabarabara yamejengwa, tumeona madaraja makubwa yamejengwa na Kigongo hapa kanda ya Ziwa tumepewa madaraja, lakini hapa Shinyanga, hapa Ibinzamata leo nazungumza, tumejenga. Ilikuwa haiwezekani wakati wa mvua nyingi kutoka hapa kwenda kata ya Kitangiri. Uongo kweli? Madaraja mawili pacha, daraja moja liko upande ule na wa pili liko hapa. Uongo kweli? Leo unavuka, haijalishi kuna mvua au jua.
Ni kuvuka kwenda kule na upande wa pili wanakuja, iwe kwa kwenda kusoma, iwe ni biashara, njia zinapitika. Samia kafungua njia, makofi kwake na Katambi. Na katika wiki hii, kwa sababu ni jambo ambalo lilikuwa limepangwa na ni mwendelezo, Sabo, wiki hii au ijayo inayoanza Jumatatu, jiandae kupokea greda na likitengeneza barabara, kwa sababu lilikuwa kwenye mpango wala sio ahadi. Nayo yasema haya sio kampeni, kwa sababu yalikuwepo kwenye mpango. Hata kama tukisema ni ahadi, sisi hatuahidi zaidi, tunatekeleza kama nilivyosema hapa. Kwa hiyo sababu utazunguka na greda kwenye mitaa yetu, sehemu ambazo ni korofi, kwa sababu sisi ujenzi ni endelevu. Uchaguzi ni tukio, kwa sababu lipo kwenye kalenda. Wakija tutasema tulichofanya, wananchi watapima, watatuchagua, kwa sababu tunazungumza maendeleo, tunajua shida na kero za wananchi, tunazitatua na tunafanya kazi nao na tunashirikiana nao. CCM oye! Wakija hapa unapaswa kutuambia unawafanyia nini wananchi, sio kumtukana Katambi wala sio kumtukana Samia. Haisaidii. Kama tunahitaji nguzo za umeme wataweka wana CCM. Mmeona nguzo hata moja imeandikwa chama fulani hapa? Si nguzo zote ni mnaziona za Katambi, Samia, Katambi na Sabo. Uongo kweli? Si greda tumesema tunaleta sisi? Si uwanja tumejenga sisi? Si barabara tumejenga sisi? Na masoko nawaambia tumejenga sisi na Samia. Sasa nani kama Samia? Hao ndugu zetu acha wanune, lakini niwaambie hata wakinuna tunacho cha kuambia. Niseme nisiseme? Takbir! Haleluya! Allah, huyo ni Samia, mpigeni makofi tena mengine. Mambo mazuri Shinyanga, mpigeni makofi Dr. Samia Suluhu Hassan. Kuna chama cha maendeleo kama CCM? Na mimi nilichelewa tu. Ukiniona hivi sinenepi ni matatizo yangu tu, au sio? Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Wamekuja hapa wanasema sijui zahanati haijajengwa, naingia sekta ya afya. Niingie nisiingie? Kwenye sekta ya afya, wakati tunaomba kura 2020 pale hospitali ya rufaa ilikuwa ni kama msingi tu, uongo kweli? Kwenye ule msingi pale nikawaambia nipeni kura mimi, mpeni Samia Suluhu Hassan kura, na sasa tunaomba kura yake. Waliomba na Dr. Magufuli, tukasema mkituchagua tutajenga. Mapema Mwenyezi Mungu kamchukua Magufuli, mpango haukusimama, mama akamwaga bilioni 7.5, hospitali inafanya kazi, iko pale.
Hata niseme namna gani nitapoteza muda wa mbunge. Mimi niseme tu haya machache. Wana Ibinzamata, mnaniamini niendelee? Basi hivi sasa nimeandika ambayo wana Ibinzamata wametutuma sasa, na nimemnong'oneza na mheshimiwa mbunge. Tulichotumwa awamu hii, tumetuma cha kwanza zahanati Ibinzamata, tunataka zahanati. Tukushukuru mbunge kwa sababu umeshaleta fedha na tumemaliza msingi. Lakini wana Ibinzamata wanataka barabara, na zenyewe tayari tumeshazungumza na TARURA na mchoro umeshapita. Uchaguzi unaisha, sisi tunaanza kazi. Mwenyezi Mungu tuatubariki. Jambo la msingi sana, la msingi sana katika eneo hili tulipo, hapo mbele barabara inayoungana na Kitangiri, ndugu zetu wanagongwa na magari. Tunahitaji kivuko cha juu kama mlivyoniambia, nimeshafikisha mahala husika. Mwenyezi Mungu atujalie tukachape kazi. Mimi nimepokea, mimi mnanituma kazi na mimi naenda kufanya kazi. Sina mengine ndugu zangu, nawashukuruni sana. Mwenyezi Mungu.